Mi naitwa Ruth Edson Kilamlya, ni mkazi wa kata jirani na kata ya Lukobe, naishi Mkundi. Ninamiliki chombo cha moto na gari. Kwa hiyo nilipata taarifa na Dazuena Mwita Afande ambaye ni polisi jamii wa kata ya Lukobe, akaniambia juu ya mafunzo na nikaona ni busara kuja kusoma kwa sababu nina leseni, nina usafiri lakini sina cheti. Kwa hiyo nilishawishika kuja kujifunza mafunzo haya ili niweze kuzifahamu baadhi ya sheria za barabarani zinisaidie katika usafiri wangu.
Majina naitwa Hamisi Manembo, ni mkazi wa kata ya Lukobe. Tunashukuru sana jeshi la polisi kushirikiana na polisi kata kuweza kutuletea mafunzo haya kwa sisi madereva ili kuweza kupata uelewa. Mafunzo haya amesema anaweza kutusaidia kuna kupata leseni pamoja na kupata na cheti.
Kwa majina naitwa Sabas Richard Kerego, ni mkufunzi wa mafunzo ya udereva kutoka Chuo cha Ujenzi Morogoro. Nipo hapa kwa mwaliko wa kuja kufundisha madereva wa pikipiki za miguu miwili na mitatu na kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya barabara ili kupunguza wimbi la ajali. Darasa hili tunaliendesha katika kata ya Lukobe kwa mwaliko wa polisi, jeshi la polisi kwa kumtumia Afande Zuena na mtendaji wa kata ya Lukobe wakiwasiliana na trafiki mkoa wa Morogoro ili tuweze kuja kutoa elimu hii. Kwa hiyo ni fursa kwa wale ambao wamepata habari hii, kwa sababu tumewafata huku, wengine yakuwa ni vigumu kuja chuoni, na vile vile mtu akija chuoni kwa mafunzo kama haya analipa ada kubwa tu, yale mafunzo ya mwezi mzima. Kwa hiyo anapaswa kulipa 190,000, lakini kwa fursa hii wanalipa 50,000 na tunatoa mafunzo ambayo yatawafanya waweze kufahamu matumizi sahihi ya barabara wanapokuwa wanaendesha chombo cha moto.
Jina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Zuena Mwita, ni polisi kata wa kata ya Lukobe. Leo tarehe 11 ya mwezi huu wa 6 tumefungua mafunzo kwenye kata yetu ya kuwajengea uwezo madereva wa bodaboda ambao hawana sifa za kuwa barabarani, kwa lengo la wao kuweza kujikwamua kutoka kwenye hiyo hali ya kutokuwa na sifa na kuja kwenye sifa, kwa maana ya kupata vyeti na mwisho wa siku wapate leseni. Lakini mimi kama polisi kata niliwasilisha jambo hili kwa afande wetu, afande RTO mkoa wa Morogoro, na baadaye afande RTO alinipa ushirikiano wa kupeleka barua chuo cha ujenzi, ambako tulipata udhamini wa wao kushirikiana na sisi kuja kuwafundisha wanafunzi hawa, na tunawashukuru sana ujenzi kwa sababu wametupokea vizuri, na leo tumeanza mafunzo ambayo wametupa mratibu wa mafunzo hayo Mr. Sabas Kerego, tutakaye kwenda naye mpaka mafunzo haya kufikia tamati.
Kwa majina naitwa Pasco Israel Mwakabungu, mratibu msaidizi wa Jeshi la Polisi ambaye nafanya kazi katika nafanya kazi wilaya ya Morogoro kama mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Morogoro mjini pamoja na wilaya ya Morogoro vijijini. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufungua mafunzo kwa madereva. Ni kozi fupi inayowahusu madereva wa bodaboda pamoja na bajaji. Lengo letu hasa kuja kufanya mafunzo haya, moja ni kuwasogelea wananchi, kuleta huduma kwa wananchi. Hii ni moja ya polisi jamii ambao ni sera ya Jeshi la Polisi kuwasogelea wananchi, kuwasogezea huduma za kipolisi. Tunawataka hawa, hili kundi la chini lipate elimu ya usalama barabarani ili wawe na uwezo wa kutumia barabara zetu vizuri, ili tupunguze ajali za kizembe katika barabara zetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.